Hi students, ndi karibu tena katika channel ya Dr. Mlelwa's Lecture. Siku ya leo tutaenda kuangalia namna rahisi au sio rahisi in short kivile, kwa maneno kuangalia tu namna ambazo zinaweza zikakusaidia sana, lakini sio kwamba zitakuwa ni rahisi, namna ambazo zinaweza zikakurahisishia labda, yani sio kwamba ndo rahisi, zinaweza zikawa ni rahisi kwa upande mwingine au zikawa ni ngumu kwa upande mwingine pia. Kwa hiyo kwa majina naitwa Arnold Amri, niko Mbeya University of Science and Technology na niko pale nasoma the Bachelor of Computer Engineering, nimemaliza mwaka 2020. Siku ya leo tutakuwa wote kwa pamoja tukiangalia namna rahisi ambayo itakusaidia kusoma masomo ya science, especially physics, advanced mathematics, chemistry, basic applied mathematics. Kwa upande wa biology sijaelewa sana, kwa hiyo hiyo sitaigusia sana. Kwa hiyo lakini ukizitumia nadhani kwa zote, kwa sababu biology sio sana, lakini nadhani kipindi maalum kwa ajili ya biology kitatolewa. Lakini acha siku ya leo tuangalie tu kwa upande wa advanced mathematics, in short masomo ya sayansi. Nadhani hizi mbinu ukizitumia kote, lakini kwenye biology sijajua sana kama zinafanya kazi. Kwa hiyo mbinu ya kwanza nimesema kama inavyoonekana hapa, weka juhudi katika kusoma. Sasa hapa nina vipengele kama vitatu katika juhudi za katika kusoma. Kwenye hii juhudi na vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza nimesema hiyo juhudi ya kusoma iweke hasa kwenye masomo ambayo unayapenda. Hiyo juhudi jizatiti sana kwenye masomo ambayo unayapenda. Kwa mantiki gani? Kwamba wakati unasoma unapotumia nguvu kubwa kwanza ielekeze kwanza kwenye yale masomo ambayo wewe unayaweza. Yale masomo ambayo unaona hili nalielewa, kama ni physics, kama ni mathematics, kama ni biology, kama ni chemistry. Maana kuna lile somo ambalo unaliweza afu unalipenda pia. Kama nilikuwa napenda physics, nilikuwa napenda advanced mathematics. Kwa ni masomo ambayo nilikuwa nahakikisha kwamba haya masomo yenyewe lazima nisome. Mimi kemia kwa upande wangu kiukweli tangu form 3 ilikuwa ni changamoto sababu yale ma chemical reaction kuyashika, sikwambii ndio uwe mvivu, hapana, ila nilisoma kwa nguvu. Sasa hii juhudi ya kusoma ina base katika upande wa namna mbili. Kuna yale masomo ambayo unayaweza, pia kuna masomo ambayo hauyawezi. Nianze kwa masomo ambayo unayaweza. Katika masomo ambayo unayaweza, hakikisha unasolve sana maswali. Yaani hakikisha yale masomo ambayo unayaweza, kama ni physics, kama ni chemistry, kama ni biology, hakikisha unapitia maswali mengi. Sasa kwa upande wa biology, hakikisha unasoma vitabu vingi. Kwa upande wa biology, ma BS yale, hakikisha unayasoma sana. Yaani concept unazichimba sana zaidi. Pia kitu katika kusoma, tumia muda mwingi katika kusoma. Yaani muda mwingi ukiwa shuleni tumia katika kusoma. Sio siku zote, na naamini hamna mtu mwenye anasomaga siku zote. Hata TO siamini sana kama waga anasoma siku zote. Hata mwenyewe nilikuwa sisomi siku zote. Kwa hiyo tumia muda mwingi katika kusoma. Yaani soma kwa muda mwingi, soma muda mwingi, soma muda mwingi. Yaani sio na muda ambao wewe unakaa hamna kitu kinachoendelea cha kielimu. Kwa hiyo soma sana masomo ambayo unayaweza, hakikisha kitu kingine solve sana maswali. Yaani maswali hakikisha unayasolve sana. Nije kwa upande wa masomo ambayo kwako ni changamoto. Kwa upande wangu mimi changamoto ilikuwa kwenye kemia. Sijajua kwa upande wako ile changamoto ilikuwa wapi. Unaweza wa comment hapo chini. Mimi changamoto ilikuwa kwenye upande wa kemia. Lakini sio kwamba ndo niliizila, hapana. Nilijitahidi, nilipambana. Yaani ile kemia yenyewe niliwekea siku maalum. Siku ya Jumamosi nadhani ile siku mchana wote ule. Nilikuwa nahakikisha na solve kemia, yani na solve maswali mengi ya kemia. Kidogo ile kusolve ilinijengea confidence kwamba maswali mengi ya kemia mpaka hapa nilipofika naweza nikayaface sasa. Sasa kwa sababu hiyo ilinijengea hata ujasiri wa kuingia katika mtihani wa taifa, na sio haba sana, nilipata D. Kwa hiyo si haba sana. Nilipata D ya chemistry, lakini masomo mengine physics na advanced mathematics nilipata C. Na sisi ndo tulikuwa wa kwanza kufanya hii new format ya mitihani ambao wamepunguza saizi maswali. Kwa hiyo kwa upande wa maswali, masomo ambayo hauyawezi au topic ambayo haiwezi, hapa naongelea masomo pia naongelea na topic, maana kuna topic zile ambazo huziwezi. Mimi kwa upande wangu kwenye kemia, pamoja kwa siwezi kemia, lakini kuna topic inaitwa organic tena, kwangu kidogo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama unaona topic huiwezi kabisa, kiukweli isome, lakini kama unaona imeshindikana kabisa, ikifika muda wa mwisho pale unapoelekea katika NECTA, basi usitie nguvu sana huko, maanake utakuwa tayari ushachelewa sana. Kwa kama ni mwanzoni huko form 5, pre form 5, huko unaweza wakazana sana, lakini ukishafika form 6 mwezi wa 4, form 6 mwezi wa 3, pale weka tu nguvu kwenye topic ambazo unaziweza. Hiyo topic utaisoma siku ya mtihani, maana kusoma siku ya mtihani, maana mimi kemia ilikuwa inanichanganya, ilikuwa na vepa sana kichwani, yani kesho tu ikifika vitu vingi vimeshavepa. Sasa ilikuwa ni changamoto kwa muda mwingi, kwa karibia mtihani mimi nilikuwa napenda kusoma kemia. Hizi ninazotoa ni recommendation zangu tu mimi ninavyopendekeza, lakini nadhani ni njia bora sana ambayo inaweza kusaidia. Lakini ukienda kwa haraka haraka, kitu cha pili nimesema baada ya kusoma topic ambayo somo unaloliweza, pia angalia topic ambazo unaziweza. Kama mimi nilikuwa na notebook zangu kama hivi. Nilikuwa na notebook zangu ambazo kwa nimetengeneza na lead paper, lakini pia unaweza kununua kwa ajili kuwa na vitu bora. Nayo ni wazo la Mungu hilo. Kwa hiyo unakuwa na topic zako pale physics, una list.